Majamaa, mimi naambia ni bulanda, sio iko hivi. Kuna mjasi fulani anajulikana kama Peter Kioi. Huyu jamaa ni popular TikToker. So yeye na wenzake walikuwa wamechukuana wakamoniaje waende huko Meru place fulani inajulikana kama nini Kianjai. Waende kutetea dem fulani mwenye alichomwa na maji moto na fala fulani yo maeria. So akiwa huko wametulia wametulia, wewe jua mafedi walitokelezea mjamaa na wamewanasa. Wamewashika. Mimi naambia ni bulanda aje.
Guys, wale watu walikuwa wanaimba justice for Gacheri, eh? Mmefikia wapi? I told you guys and I warned you, unaona eh? Kwenda Meru at justice for Gacheri, you are risking your life, unaona eh? Kwani niwaulize, Gacheri ana parents? Yes, we want justice for Betty, lakini Betty ana parents. Betty ana community hapo karibu yenye najua issue yake, unaona eh? Hakuna polisi hapo, hakuna chief. Hey guys, this was very risky, unaona eh? As we are talking now, unasikia kuna watu leo wanalala ndani eh? Kuna watu watakula cabbage kwa cabbage kwa soup. Anyway guys, hii ni wanasema mwiba wa kujidunga hauhitaji kilio eh? Niliambia kina Kioi, nikawaambia, unaona, I warned you guys here, go check my clip, unaona eh? Mkanibeba mimi ni fala, si ndio eh? So, have you attained justice for Gacheri? Have you attained your mission? It cannot, bana, it cannot. It cannot. It doesn't happen like that. It doesn't happen like that.
Habari ya Wakenya about the issue of Betty Gacheri. Let me bring this guy up first and then niwaambie kitu nataka kuambia.
So I've received new information regarding the Kianjai incident, the incident involving Maurice Gitonga and Betty Gacheri, and there's some conflicting information na ile narrative yenye imekuwa ikikuwa pushed, and I'm just going to put this out here so that the two sides are weighed and the truth comes out. So according to the new narrative, the incident yenye ili happen, yes, kwa plot ya Maurice Gitonga. Maurice Gitonga is a business person who owns apartments, rentals, and allegedly Betty Gacheri alongside two other girls walikuwa wamezoea kuiba manguo kwa maploti. That more important information now, inasemekana Betty Gacheri is not even a minor, she's not 15 years old, and in addition kuna video alifanya kama amevaa uniform ya shule, she does not even go to school.
The news guy is the newest liar in town. This is a birth certificate of Betty Gacheri. Okay, entry number you can check. Then date of birth was 13th 03 2020 2010. That is, we are in 2025. So 2025 minus 2010, you have what? You are 15 years. Okay, so the news guy is so much concerned about the property that will be destroyed. Who amongst the Gen Zs or the TikTokers who said that they are going to demonstrate, who said they are going to target someone's business, someone's property? Who? Or who advocated for that? You know?
Ati tunasema best justice for Betty Gacheri. Yes, tupo site, tupo site. Justice for Betty Gacheri. Tupo site, tupo site. Justice for Betty Gacheri. Bogi, bogi shafika, bogi shafika, bogi shafika. Justice for Betty Gacheri. Justice.
They burnt her, a young girl, an orphan, and thought her pain will be silent. But we, the youth, we won't stay silent. We will dance for justice and speak for the voiceless. We are not coming to destroy, but to heal. Hashtag justice for Gacheri. Peace in Kianjai. Sululu, koma.
Sululu nkoma, sululu saitani.
Kwanza huyu hata alikuwa ananitishia maisha huyu. Huyu alikuwa ananitishia maisha huyu. Huyu ndo alikuwa ananitishia maisha huyu. Unamuona OCS? Huyu ndo alikuwa ananitishia maisha, ametoka kuchukua hongo hapo kwa makaa, ananitishia maisha mimi. Ananiuzia uoga na hii bunduki yake ya kuua panya. Ndo hii bangi anishike mwambie. Ndo hii wewe. Wewe, wewe, nimekuona wewe. Cha kunizoea. Makende sana wewe.
Or who advocated for that? You know, it is so funny how content creators can be bought. The authenticity of the dignity of being a person, the dignity, you know, because we are saying if this thing goes to court, if Maurice is innocent, he will be saved from this, if he is innocent. But the fact that he's on the ground and whatever it is being said, the information we already have, the information the court has, Anywho, they say everybody has a price. I am priceless and I can't be bought.
Alright, Meru katika kijiji cha Kianjai, ladies and gentlemen, kuliweza kuzua kizaazaa baina ya polisi na TikTokers wenye guys walikuwa wameenda ili kupata justice ya mtoto kwa jina Betty Gasheri. Oh my God, huyu Betty Gasheri mtoto wa umri wa miaka 15, inasemekana huyu mtoto alichomwangwa na maji moto baada ya kukataa kulala na a businessman tycoon kwa jina Morris Gitonga. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen, huyu Morris Gitonga inasemekana ni bwenyenye, ni bwenyenye vibaya sana, akona manyumba za kukombolesha, unaona, na aliweza kuchoma huyo msichana matiti, akamchoma sehemu zake za siri guys. Huyo mtoto alichomekanga vibaya sana, unaona. Na kwa sababu huyo mtoto ananga wazazi, alikuwa anaishi na shosho yake, shosho ambaye pia vilevile hana uwezo. Huyo tajiri guys, inasemekana amekuwa akihonga polisi, amekuwa akihonga polisi, ati alidanganya polisi ya kwamba huyo msichana ati kwa ploti yake alikuwa mwizi. Unaona, alichomwa kwa sababu alianua nguo za wenyewe kwa ploti akachomwa. Oh my God.
Manzee, tumefika kwa kina Betty home, hapo ndio kwa shoshi yake. I check the situation. So poor family, hakuna msee anakaa hapa hivi. Naona boma imeachwa tu hivyo. Ndio tunasema kesho ni viva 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 justice for Betty. Mjitokeze tu Cape Town vile inafaa. Hakuna option nyingine.
Sasa huyo mtoto baada ya kuchomwa alipelekwangwa hospitali akatibiwa. Sasa hivi huyo mtoto sasa hivi ako sawa, ako shule, hata ingawaje aliwachwa na majeraha mabaya sana. Unaona, inasemekana huyu mtoto hata wakati atakuwa mkubwa guys, atakuwa na shida ya kupendwa kwa sababu guys, ako na alama kwa mwili, alama zimejaa kwa mwili kila mahali. Ni nani atapenda mtoto kama huyo? Unaona, sasa wakati TikTokers waliweza kusikia hiyo story huko kwa Truth Watchdog. Kumbuka hii story guys imeweza kufufuliwa na Truth Watchdog, inaongelelewangwa na watu wengine, lakini haijawahi attract attention ya watu, unaona. Lakini wakati Truth Watchdog alichukua hii kesi, amekuwa akiongelelea, ameleta mpaka evidence, ameleta, amechanganua guys, ladies and gentlemen, mpaka ikafikia sasa Peter Kioi. Sasa Peter Kioi akamobilize TikTokers, wakasema wanafunga safari kuenda hadi Meru ndio ili waweze kuidentify biashara za huyo tajiri na manyumba zake waweze kuzichoma kama vile walichoma kanisa ya yule Peter K the Prophet kutoka huko Ruiru, mahali panaitwa Membley.
Mili masaa yenye nilisema nitafika Meru. Present Meru here and we are ready for the job.
Walimchomeanga kanisa yenye inaitwa Christ Impact Church kwa sababu tu alikuwa anafira vijana wadogo, na kuna huyu pastor pamoja na kijana fulani kutoka huko Nakuru alikuanga amefira, ladies and gentlemen. So TikTokers walienda huko Membley Ruiru wakaharibu kila kitu kwa hiyo kanisa wakati service inaendelea, unaona. Na huyo pastor alikujanga akashikwa akapelekangwa huko Nakuru na akatokanga na bondi ya 500,000. So sijui kama hiyo kesi iliisha ama inaendelea aje, unaona. Sasa TikTokers hiyo siku ndio waende, mwenye alikuwa amechochea alikuwa Peter Kioi yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufika pale na akaambia TikTokers kujeni. Sasa hata huko Meru alikuwa ameenda na akaambia TikTokers kujeni, nimefika.
Saa 6 kamili, masaa yenye nilisema nitafika Meru. Presenting Meru here and we are ready for the job.
So TikTokers guys wakaanza kujaa, wakaanza kukuja, wakaanza kujaa, wakaanza kuitana, wakaanza kujaa, wakaanza kuitana, ladies and gentlemen. So wakati walivuruga, wakati polisi walifika pale, ladies and gentlemen, wakashika Peter Kioi. Inasemekana Peter Kioi amelala kwa cell, na kabla hawa TikTokers waende, walikuwa wamepewa warning, walikuwa wamewarniwa, wakaambiwa guys, musijaribu kufika Meru kwa sababu guys, hamjui chenye mnapigana nacho. Hawa ndio wameshikilia uchumi wa Meru, they can do anything kukuwa free. Musidhani huku ni Nairobi mahali ambapo mumekuwa mkiharibu vitu za watu alafu mna get away with it. Lakini Peter Kioi ni nani? Peter Kioi alienda kachapa muzinga pale JD, ladies and gentlemen, na akasema wacha tuone, wacha tuone watanifanyia nini. Kumbuka Peter Kioi wakati Jeff Mwathi aliuliwangwa na DJ Fatso kwa nyumba yake, huyu Peter Kioi aliongoza hiyo kikosi yenye ilienda mpaka kwa DCI, wakaleta shida, wakaleta shida, wakaleta shida. Na aka get away with it, unaona? Sasa tena ile ya pastor pia Mufiranaji aliget away with it. Sasa amekuwa akigetingi tu away with it, unaona? Sasa hata hii pia ilikuwa ni shadow, kwa sababu kumbuka huyu mtoto ni minor, mtoto wa miaka 15, ladies and gentlemen, kuchomwa tu na maji moto kwa sababu amenyima tycoon kasusu. Tycoon ambaye inasemekana pia vile vile ako na mabrothel. Unaona? Sasa hiyo kesi kwake aliona ikiwa mteremko. Sasa hivi guys, wacha nikuambie, Wakenya sasa hivi wamekasirika na hiyo maneno. Sasa hivi wameamua sasa ati wataenda huko Meru waende wajitafutie justice, kwa sababu already walikuwa washaambiwa ya kwamba huyu ni bwenyenye na hakuna kitu anaweza akafanyiwa. Hadi hata hiyo kesi wale wenye na ambao walisukuma hiyo kesi kwa police station, inapofika kotini hakuna jaji yoyote mwenye anataka kujihusisha na hiyo kesi, kwa sababu kumbuka, anaweza poteza maisha yake, kwa sababu matajiri wa Meru hawa wa miraa, ladies and gentlemen, hawaguzwangwi, hawaguzwangwi. Unaona, mnakumbuka bwenyenye fulani kwa jina Ong'ondo Were, yule mwenye na ambaye alikuwa mbunge wa Kasipul. Huyo Ong'ondo Were ni product ya Meru. Aliendanga Meru akakuwa business mkubwa sana kwa miraa, alijulikana sana mpaka hata kuna wakati aliitanga msichana mjomba wake aenda amfanyie kazi. Inasemekana alimubaka akalala na yeye na akamuua. Imagine mwaka wa 2009. Imagine Ong'ondo Were amekuja kupigwa risasi huko City Mortuary kwa roundabout na watu wa pikipiki akakufa juzi, akiwa bado hajaelezea familia ya kina huyo msichana mahali mtoto wao yuko. Unaona, mtoto mwenye na ambaye alimchukua mtoto akafika kwa nyumba, wakaongea na familia kwa simu, mtoto alikuwa amefika vizuri. Msichana mwenye alikuwa na umri wa miaka 35, msichana kwa jina Adoti Apondi Goga. Unaona, huyu Doti Apondi Goga alidisappear tu namna hiyo, hadi wa leo hawajuangi mahali hata huyo msichana alienda. Unaona, so Meru is a no go zone, is a no go zone. Mataikuni wa huko, wacha nikuambie, you can't do anything for them. Hao wako untouchable.
So hi guys, poleni. Mimi sikuweza kwenda Meru, grandma wangu asikii fiti na ninaelewa na tunaelewana. So Meru County Government mumeshika Peter Kioi na wengine wenye walikuwa wamekuja kutafutia mtoto wa wenyewe justice, mwenye alichomwa. Na wacha niseme tena alichomwa. As long as sijasikia side yake ya story, nitaishi na hiyo alichomwa.
Mupende musipende, munipende musinipende. Kama huyu mtoto hajaongea aseme alianguka kwa hiyo maji, munasema alianguka ikichemuka juu hakuwa na macho. Government of Meru, na munisikize tu kwa umakini. Achaneni na kina Peter Kioi warudi mahali walitoka, because we will come back again. Na ni promise. Ya, hatuwezi endelea hivyo.
Sasa hivi sasa Peter Kioi ameenda huko, sasa inasemekana amewekelewa kesi ya kupanga njama ya kuharibu mali za watu. Unaona? So hatujui itakuwa namna gani. Hii ni kesi ya Truth Watchdog. Truth Watchdog amesema yeye atafuata hii kesi mpaka aone huyu mtoto amepata justice, mtoto orphan. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen.
Hello guys. Nasikia watu wakipushi story ya justice for Betty Gacheri. Hata mimi nataka Betty Gacheri apate justice, eh? But hebu niulize TikTokers. Hiyo justice nyinyi mnaenda kuipeana aje? How? In which way? Eh? In which way? Nowadays you are the administrators of law. Eh? We, huko nawaambia msipochunga tear gas italia. Huko tear gas italia. Acha niwaambie ukweli. Huko enda kama umejipanga, beba Colgate, beba maji, unaona, na ubebe na mask, eh? Juu huko tear gas italia. Sasa nyinyi TikTokers yenyewe mnaenda huko kupeana justice in which way? Unaona, eh? Eh? Mngeniambia pengine kama ameshindwa bili ya hospitali, sawa. Ama kama ule jamaa mwenye alimfanyia hiyo kitendo hajashikwa, sawa. But the guy is, I heard alikuwa arrested, unaona, eh? Maybe you just follow up on the case and update us, unaona, eh? Because tunaenda kupeana justice aje yenyewe, hata kama ni kupeana justice, tunaenda kupeana aje, eh? Tunaenda kupeana aje? We are going to cause chaos, eh? The other side, eh? Risasi zitapigwa, kuna wale watapoteza hata maisha, unaona, eh? So hiyo ya tomorrow, avoid, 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 avoid.
A few moments later.
Tafadhali Wakenya wetu, Meru iko na shinda. Aki Wakenya nisikiseni, Meru iko na shinda. Aki tulienda huko Kianjai kutafuta justice ya Gacheri. Aki ile mambo nimeona huko sahii, aki nimevunjwa mguu, mguu yangu imevunjika kabisa, na wameshika watu Peter Kioi, wameshika Milly, wameshika watu wengine huko. Just imagine tulingoja kwa njia hata kabla tufike. Tafadhali wa Kenya, tunataka in case of anything kitu inihappenie, tafadhali msimame na mimi wa Kenya. Aki hawa askari ni wanyama, wameshika watu zaidi ya 100, hata watu walisurrender, watu wakajifungia kwa nyumba, lakini bado wanakuja wanavunja milango, wanaingia kwa hizo nyumba, wanachukua watu. Wameshika watu zaidi ya 20. Mimi tu na Viki Merungal ndio tumemanage kutoroka, na saa hii nasikia tafadhali tunatafutwa wa Kenya. Aki hata sijui nitajificha wapi. Saa hii simu zangu zote nimesima. Aki hata siwezi nikajinunulia chakula, siwezi fanya anything juu nasikia wananitafuta, wanatafuta mpaka gari yangu, sijui gari yangu imewafanya nini. Aki tu ile kitu naweza omba wa Kenya, in case of anything ama kitu ituhappenie, wameshika hata akina Supu sijui ako wapi, akina Iram sijui ako wapi, akina Kioi ndio najua ako ndani wakiwa na akina Milino watu wengine. Mimi tuna Vicky Merugal ndio tumemanage kutoroka kwa hiyo group yote tafadhali. So wa Kenya, hakuna kitu ya mtu tumeiba, hakuna kitu ya mtu tumechoma, hata tulipigwa kabla tuingie Kianjai. Tafadhali wa Kenya, tafadhali in case kitu ituhappenie ama ihappenie watu wenye wako ndani, tafadhali wa Kenya, tutafutieni justice. Aki na mimi na sijui huyu gavana wetu anakaa aje, gavana wa Meru Mutuma, kama serikali utaiendelesha hivyo, wacha nikuambie ukweli my friend. Haki serikali yako ni utawala mbaya, wacha nikuambie ukweli. Hakuna vyenye polisi anaweza piga mtu bure, si mwizi. Saa hii mimi niko hospitali natibiwa mguu, wengine wako ndani. Saa hii nasikia mimi natafutwa. Kwani mimi nimeibia mtu ama nimefanya nini shwale? Kutafuta justice. Tafadhali wa Kenya, tutuwekeni kwa maombi, na kuna hata Wakikuyu wengi wameshikiwa huku. Saa hii mimi mwenyewe nasikia anatafutwa wa Kenya. Tafadhali mwenye ataona hii video kama Mkenya, I share na repost. Tafadhali hii kitu nataka ifike Kenya yote.
Aki tupate justice juu Meru polisi wamefanya watu sijui ni kama nini. Imagine hata akina Peter Kioi wamefungwa saa hii wako ndani surely. Na si eti tumeandamana ama tumefanya kitu mbaya. Kabla tufike tulingojwa kwa njia. Aki watu wa Kenya tafadhali, Meru, Meru, aki Meru, polisi wa Meru aki ni shetani, ni wanyama. Wacha niseme ukweli. Tafadhali wa Kenya tufanyieni justice. Aki tuangalie na media sote situangalie. Aki naomba usaidishi mimi sahi, hata nimejificha sijui nitajificha wapi. Aki hata masimu yangu yote nimesima. Sijui nitajificha wapi juu nasikia anatafutwa. Sijui kaa nimeiba ama nimefanya, ninasikia anatafutwa. Mimi na Biki Merungal tunatafutwa, sijui ni kama nini. Aki hata watafutangi wesi wenye wako na bunduki hivyo wanakuja kututafuta hapa. Tafadhali wa Kenya, tafadhali wacha tuangalieni, tuangalieni tafadhali wa Kenya. Ile kitu naomba mwenye ataona hivi ndio, tafadhali ile kitu naomba. Sijui sahi kama nitalala kwa choo ama nitalala wapi juu sijui nitajificha wapi. Aki tafadhali, nasikia mimi natafutwa mpaka gari yangu inatafutwa. Tafadhali wa Kenya, please nawaomba. Tafadhali nisaidieni, mwenye anaweza kunisaidia tafadhali, hata kama ni nani, tafadhali nisaidieni tu tafadhali. Mi ndio nimemanage tu kutoroka na sahii niko na mguu, nimepigwa mguu. I think hata ukienda hapo kwa akaunti yangu utaona hiyo video sahii mguu yangu hata kutembea ni shinda. Tafadhali wa Kenya tusaidieni tafadhali, please nawaomba. Thank you.
So sijui maoni yako ni gani, ningependa nisikie maoni yako. Lakini mimi kama Jackson, hey, unabaka mtoto mdogo. Kwani my friend, niulize, kwani watoto wadogo wana utamu gani hii yenye na ambayo huwezi pata kwa wasichana wenye wamekomaa, wenye wako na makalio makubwa? Ati unataka kupata hiyo utamu kwa watoto wadogo, mtoto mwenye hata hajaanza kumea matiti. Like seriously, unataka kumubaka mpaka unamchoma na maji moto? Kwa sababu kama ni ukweli alimchoma na maji moto kwa sababu alikuwa anaibia watu kwa ploti nguo, hai make sense. Hiyo ni kesi ya wanaploti, wala sio kesi yenye inafaa kuhusishwa na bwenyenye mwenye ploti. So inasemekana hapa kuna ficha, kwa sababu huyo mdosi alisema ya kwamba huyo msichana hata hayuko 15 years venye inasemekana, oh, mara hayuko shule venye inasemekana, sijui inasemekana, sijui news guy pia vile vile alijaribu kutetea huyo bwenyenye, akisemanga ya kwamba watu wanamwekelea huyo mtoto anadanganya, alikuwa mwizi, sijui nini nini. Lakini nimeona Truth Watchdog ameenda mpaka amekuja na birth certificate ya huyo mtoto, mpaka na mahali huyo mtoto anasoma, akikashifingi huyo news guy akimwambianga ya kwamba fanyanga investigation kwanza, hii mambo ya kujengwangwa kwa kitu alafu unakuja unaanza kuongelelea vitu zenye haujui, uta end up kwa shida, ladies and gentlemen. So ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Hayo ndio yanayojiri, hayo ndio yanayojiri katika nchi yetu ya Kenya. So sijui wewe mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Please leave your comment there on the comment section. Don't forget to like this video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.